Mwanzoni mwa mwaka 2018, nyimbo mbili za msanii Diamond ziliweza kufungiwa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Kulikuwa kuna Haleluya, kulikuwa kuna Waka aliyomshirikisha msanii wa Marekani Rick Ross. Na sababu kubwa ya nyimbo hizo za Diamond kufungiwa kuwa ni kukosa maadili ya Kitanzania. Ishu kubwa ya BASATA ni kuhakikisha kwamba kila nyimbo au kila sanaa ya Tanzania basi inafuata maadili yote ambayo yapo katika katiba na sheria za Tanzania. Na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA imefanikiwa kufunga nyimbo zaidi ya 20 ambazo zimekosa maadili nchini Tanzania. Kuna za Nay wa Mitego, kuna za Diamond na wasanii wengine wengi sana. Na Hot Chamber tungependa kukujulisha yaliyojiri siku ya leo. Baada ya Diamond pamoja na uongozi wake kukaa na BASATA pamoja na waziri wa sanaa Harrison Mwakyembe, hatimaye nyimbo ya Diamond aliyomshirikisha Rick Ross inayofahamika kwa jina la Waka imefunguliwa rasmi siku ya leo. Hivyo basi nyimbo hiyo itaanza kuchezwa kwenye redio na TV mbalimbali nchini Tanzania. Na ni kati ya habari ambayo imevutia watu wengi sana mtandaoni. Mashabiki wa Diamond pamoja na mashabiki wanaopenda mziki wa Bongo Flava waweze kukua na waweze kuendelea zaidi. Wamempongeza sana waziri wa habari pamoja na uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuruhusu nyimbo za Diamond ziweze zikaendelea kucheza, kwa sababu Diamond anazidi kutuwakilisha vizuri Tanzania kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo nyimbo zake zikiruhusiwa kutakuwa kuna urahisi na kumpa nguvu zaidi aweze kufanya mambo makubwa zaidi na kufanya mziki wetu uweze ukafika mbali kama Diamond anavyoendelea, kwa sababu sasa hivi amefanya kolabo na Neo, amefanya kolabo na Omarion, amefanya kolabo na Rick Ross na wasanii wengine wengi anaendelea kufanya nao kolabo. Basi imempa sana nguvu Diamond, imewapa nguvu mashabiki wa Diamond, imewapa nguvu mashabiki wa mziki mzuri wa Tanzania. Asante sana, hii ni Hot Chamber. Toa komenti yako juu ya hilo, unajisikiaje baada ya nyimbo za Diamond kufunguliwa? Na mimi ni Hansi David HD, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber.